Neno kuu linalotuongoza ni kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwa kila majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Na tumeangalia katika somo letu juu ya maudhui yanayohusiana na falsafa ya maneno mawili, misimu na kusudi, seasons and reason, falsafa na theolojia yake. Asubuhi ya leo tunaendelea na mwendelezo wa somo letu la jana. Somo letu la jana, badilika kwa ajili ya kusudi. Badilika kwa ajili ya kusudi, change for the reason. Change for the reason. Na katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliokuwa katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita Musa kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana ninayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, uhimidiwe kwa sababu unatupenda upeo na unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, nami ninakusihi upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Baba, ninaomba ulibariki neno lako, ulitume neno lako nalo halitakurudia bure. Na damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu ikanene mema kinyume cha mabaya. Na sisi tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito na maroho ya mpinga Kristo tunayafunga na kuyatupa nje. Sasa Bwana, useme na kanisa lako, ulibariki neno lako na useme nasi kwa pumzi ya neno lako, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Halafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Nawakaribisha katika darasa la dakika 40 asubuhi ya leo, kutoka misimu mpaka kusudi, from seasons to reason. Na tunayo mada ambayo tuna discuss asubuhi ya leo. Kichwa cha somo letu la leo, badilika kwa ajili ya kusudi, change for reason.
Badilika kwa ajili ya kusudi, change for the reason. Change for the reason. Jana tuliangalia mambo kadhaa yanayohusiana na Musa, na katika neno ambalo tumesoma tuliangalia falsafa na theolojia iliyoko hapo, na tuliangalia muktadha wa neno, na tulienda tukaishia kwenye kiatu cha nne cha Musa ambako ni kutokumjua Mungu wa nguvu ya sasa. Kwa sababu ya muda wangu sirudi hata neno moja, maana muda wangu haunitoshi. Yule ambaye jana hakuwa na sisi aende kwenye library atapata hizo material. Sina nafasi ya kurudia hata neno moja. Na sasa tunaenda kwenye jambo jingine, hoja nyingine, hoja ya msingi pale inasema Musa alikuwa na tatizo la kutokuamini wazo jipya na kuhofia watu kama watamkubali. Kutokuamini wazo jipya. Tuliangalia mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mambo yaliyokuwa yanamsababisha Musa kufikia kwenye malengo yaliyokusudiwa na Mungu mwenyewe. Na hii ilikuwa ni hoja ya pili ambayo tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yalikuwa yanamsababisha Musa ashindwe kufikia kwenye kusudi na mambo yaliyokuwa yanamkabili. Na moja ya mambo yaliyokuwa yanamkabili ni pamoja na hili katika hoja yetu ya pili ambayo jana tulizungumzia. Musa alikuwa na kusudi moja tu duniani, kukomboa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa na katika kuwatoa katika Misri na kuwapeleka Kanaani. Sasa ninachoweza kuangalia hapa ni mambo ambayo yalikuwa yanamkabili Musa na ndio nayoendelea nayo. Sasa moja ya jambo lilokuwa linamkabili Musa kushindwa kufika kwenye kusudi lake na ambalo alipaswa kubadilika, change for the reason, kubadilika kwa ajili ya kusudi. Moja, Musa alikuwa na problem ya kutokuamini wazo jipya na kuhofia watu kama watamkubali, na kuhofia watu kama watamkubali au watamkataa. Na hichi kilikuwa ni kiatu cha tano. Kilikuwa ni kiatu cha tano. Mungu alipomwambia Musa, vua viatu vyako, si kimoja tu, na hii ni udhaifu aliyokuwa nao. Katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa kwanza, mlango wa 4 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakunitokea. Nitarudia tena. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakunitokea. Unajua, hiki ni kitu ambacho kimo katika maisha ya watu walio wengi, kukataa wazo jipya. Na mimi ninasimama hivi leo kwenye madhabahu hii kukuomba asubuhi ya leo, usikatae wazo jipya ulilopewa na Mungu kwa kuhofia soko la watu. Usikatae wazo jipya ulilopewa na Mungu kwa kuhofia soko la watu. Yaani kwamba watu watakukubali sokoni au hawatakukubali. Watu watakuelewa au hawatakuelewa. Hii ndio shida kubwa ya Musa. Na hii ndio shida kubwa pia ya watu wengi ambao sisi yetu hapa kwenye reflection yetu asubuhi ya leo. Wazo jipya ambalo unapata, usikatae wazo jipya ulilopewa na Mungu kwa kuhofia soko la watu. Acha mashaka ya soko. Una jambo ambalo Mungu amekusemesha, una new idea na unataka kuintroduce new idea katikati ya watu. Na Mungu amesema na Musa juu ya new idea. Watu hao wameshazoea kuamka asubuhi, kupiga matofali, watoto wao kuuawa, wamezoea utumwa, ni miaka 400 wako huko Misri. Na Mungu anampa wazo jipya. Musa anamwambia hawa watu hawataniamini, hawa watu hawatanikubali. Sasa kuna watu ambao wanakufa na mawazo mapya kwenye mioyo yao. Na si kwamba watu hawana mawazo, watu wana mawazo mazuri tu, lakini problem wanajiuliza, watu watanielewa?
Nikianza biashara ya kupaki unga wa mhogo, nikianza kupaki kisamvu, nikafikiri nianze kuuza kisamvu, watu watanielewa, watu watanielewa. Dada mmoja ambaye kwa neema ya Mungu alikuwa na wazo baada ya kumaliza digrii yake ya uchumi chuo kikuu cha Dar es Salaam, akawa na idea ya kupika makande. Pale mwanzo alikuwa anapika makande, anayapaki vizuri, anapata soko kidogo kidogo, lakini anajificha, asubutu kujitokeza kwa sababu wenzake waliosoma naye anasema umepata degree kabisa ya chuo kikuu cha Dar es Salaam alafu unapika makande. Familia nayo watamuonaje kwamba huyu amemaliza chuo kikuu anaanza kupika makande? Lakini baadaye akawa maarufu, akaanza kupata soko kubwa la makande. Tulipokutana naye tukamwambia jitokeze, watu wajue kwamba unafanya nini. Na leo anafanya biashara kubwa tu na anafikia malengo yake makubwa. Kwa nini? Watu wanaogopa soko. Unajiuliza, una biashara nzuri, umefikiri sasa ngoja nianzishe kiwanda cha kupaki maji. Nataka kupaki maji. Lakini sokoni kuna maji. Hiyo maji yako yatakuja labda ni brandi ya 5, ya 10, ya 20. Na wapo wakongwe walioanza biashara ya maji zamani. Na wewe unataka, unapata idea kwamba let me go there. Sasa walio wengi wanapata hiyo mashaka ya soko kwamba hivi yale maji yaliyonitangulia, watu wamepaki maji miaka mingi na watu wanayajua maji yao, ya kwangu yatakubalika? Ya kwangu yatakubalika. Nataka kuanza kupaki unga wa lishe, lakini watu wamepaki muda mrefu unga wa lishe, na wa kwangu wataukubali? Nitakubalika? Nataka kuanza huduma, nina karama, nina kipawa, nina neema, nina maisha ya kumtumikia Mungu katika karama ya uimbaji kwa mfano. Lakini wapo waimbaji walionitangulia akina Rose Muhando, na mimi watanikubali, wataelewa hii sauti yangu, yani watanielewa ninatokea wapi mpaka nifikie hapo. Lakini wako akina Rose Muhando amenitangulia miaka ya 80 bado wanaimba. Hivi mimi akina Jim Reeves, watu wamekufa bado wanaimba. Akina Dr. Rebecca Malope wa South Africa. Hivi mimi natokelezea wapi? Watu watanikubali? That's the question. Watakataa watu. Wameshazoeaga akina fulani na mimi nyu kama hao. Kwa hiyo watu wengi wanafiaga hapo, hawasubutu kutoka, hawasubutu kutoka. Una wazo la kuanzisha shule ya msingi au ya sekondari, unajiuliza hivi mashule kama ya Tambaza ha? Haya mashule ya zamani kama Tambaza, wengine hapa kuna mashule ya zamani Ashira Girls, na wewe unataka kuanzisha shule yako leo, utaweza kupambana na Ashira Girls ya miaka 50 iliyopita? Hivi walielewa Ashira hii ya kwangu wataanza nayo itaeleweka? Unaogopa watu na unaogopa soko. Nataka kuanzisha hospitali, ni daktari, na wapo madaktari hapa ambao mna maono ya kuanzisha hospitali. Swali unajiuliza, nitashindana na Muhimbili? Ha? Hivi mimi nikianzisha nitafikia wapi? Mbona kuna hospitali za zamani, Mawenzi, KCMC, hivi mimi nikianzisha naanzia wapi? Ndio hayo nayokuambia kwamba usiogope soko. Kama Mungu amekusemesha wazo jipya, usiangalie watu wamezoea nini. Ni wakati wa Bwana umefika. Mungu atafanya kile ambacho anakusudia afanye. Washindi wachache wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaogopa kuanza vitu kabisa. Unajiuliza kwamba how shall this be? Hii itakuwaje? Hii itakuwaje? Na Musa akasema watu hawatanielewa, watu hawatanielewa. Nataka kufanya kitu, nasema watu hawatanielewa, watu hawatakubali, watu hawataelewa wazo jipya. Ni kweli kuna ugumu wa kuintroduce new idea kabisa. Wale ambao mna vision, mna dream, vita na hofu ya kutambulisha new idea ni kubwa mno. Lakini nakuomba tafadhali usife na new idea, usikatae mawazo mapya, na kwa sababu unahofia soko, unajiuliza wengine wametangulia miaka mingi, mimi ninaanzaje? Nawezaje kuingia kwenye biashara ya utalii saa hizi? Kuna makampuni yameanza miaka yanajulikana, hivi ya kwangu ninaanza nayo leo, Nataka nikuambie, unaanza na wazo jipya na Mungu yuko pamoja na wewe. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Una huduma, una karama, una kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Usiangalie waliokutangulia. Lakini hatua nyingine au kiatu kingine cha sita, kiatu cha sita cha Musa ni kutokujua alichonacho mkononi mwake. Kutokujua alichonacho mkononi mwake. Kiatu cha sita kutoka ule mlango wa 4 na mstari wa 2. Kutoka mlango wa 4 mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Biblia inasema kutoka mlango wa 4 mstari wa 2, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Mstari wa 3, akamwambia itupe chini. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Mstari wa 4, Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako tena kuushika mkia, kumshika mkia. Akaunyosha mkono wake, akamshika yule nyoka mkia, naye akageuka tena kuwa fimbo mkononi mwake. Sasa hapo macho ubaoni. Hapo nataka utulie kabisa hapa. Hii ndio problemu ya watu walio wengi duniani kote, kutokujua ulicho nacho mkononi mwako. Na Musa hakujua alicho nacho mkononi mwake. Na hiki ni kiatu cha sita cha Musa. Ni kitu gani ulicho nacho mkononi mwako? That's the question. Ni kitu gani ulicho nacho mkononi mwako? Yaani asubuhi ya leo nikikuuliza una kitu gani mkononi mwako? Una nini katika mkono wako? Na nilishafundisha hapa. Nilishafundisha na acha nirudie tu kwa ajili ya wale ambao pengine hawakunisikia siku nilipofundisha. Kila mtoto akizaliwa duniani anakuwa amefunga mikono yake hivi. Wamama walioko hapa na manesi, sijajua mtoto huyu anafungaga mkono hivi kwa muda wa miezi au miaka mingapi. Lakini kitoto kichanga kikizaliwa kinanyonya, kimefunga mikono yake hivi. Akifungui mikono haraka haraka, kimefunga mikono hivi yote miwili. Kwa nini? Mtoto anazaliwa akiwa ameshikilia kitu kwenye mikono yake. Na kitoto kitakaa hivyo. Nyie wamama mlioko hapa mtajua, sijui ni miezi mingapi, lakini saa zote mtoto amekunja ngumi. Hakuna mtoto anazaliwa akiwa hivi. Lakini pia wataalam wengi wa masuala ya mortuary attendant, wale wanaoshughulika na masuala ya mortuary, pia wanasema mtu akifa maiti zote zimefungua mkono hivi. Hakuna maiti inakufa imefunga mkono hivi. Kwa maana nilikuja nikiwa na kitu na nimemaliza, sina kitu ambacho ninapaswa kuondoka nacho. I did it already. Sasa mimi hiyo theolojia nyingine ya mortuary attendant sina. Na mimi nazikaga, lakini bahati nzuri wananifunguliaga jeneza hapa, naona tu sura, sijaona kule ndani maiti amefanyaje. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka kusema hivi ya kwamba mtu ana kitu anachozaliwa nacho na anakuwa nacho mkononi mwake from day one. Na ndio maana mtoto anashikilia vile vitu ambavyo Mungu amemwekea kwenye mikono yake. Sijajua anatumia muda gani akiwa hivyo. Lakini ni kitu gani ulichonacho mkononi mwako? Hili ndio swali langu la asubuhi ya leo. What do you have in your hands? What do you have? Ni kitu gani ulicho nacho mkononi mwako? Mungu huwa anaanzia. Mungu huwa anaanzia kutokana na ulicho nacho mkononi. Mungu huwa anaanzia kutokana na ulicho nacho mkononi. Na ndivyo alivyoanza na Musa. Lakini Musa alikuwa hajui amebeba nini kwenye mikono yake. Na kile ambacho naweza nikaleta reference hapa Ni mwanamke aliyeishi, mwanamke mjane aliyeishi wakati wa Elisha, aliyekuwa ana madeni na mkopo wa kausha damu wakati wa Elisha. Hivi huyu mama, ni kitu gani ulichonacho mkononi mwako? What do you have in your hand? Na Mungu huwa anaanzia kutokana na ulichonacho mkononi. Wakati ule mwanamke huyu mjane mwenye madeni ya kausha damu, na alikuwa anauzwa yeye na watoto wake. Actually watoto wake wawili walikuwa wanauzwa wavulana, na mume wake ameshakufa kwa sababu ya msongo na sonona ya madeni. Na akaenda kwa Elisha. Elisha alikuwa mtumishi wa Bwana, na huyo mume wake aliyekufa na madeni alikuwa pia anafanya kazi na Elisha. Alipofika kwa Elisha, Elisha alimuuliza swali moja, una kitu gani nyumbani? What do you have? Una kitu gani nyumbani? Na hata tunapofundisha mara nyingine, watu wengi ambao wanajiingiza kwenye mkopo, kabla ya kwenda banki kukopa kitu chochote, kabla ya kwenda kukopa lazima uangalie kwanza una nini mikononi mwako. Sio lazima kuamka asubuhi na kukimbilia benki kukopa hata kidogo. Na watu wengi wanaingia kwenye madeni sana kwa sababu unakopa wakati unavyo. Huyu mama alipoenda kwa Elisha, Elisha alimwambia una kitu gani mkononi? Akasema sina kitu mkononi mwangu isipokuwa chupa ndogo ya mafuta, nayo imebakia kidogo. Akamwambia nenda, hiyo hiyo ulionayo. Mungu anaanziaga hapo kwenye kazi ya mikono yako. Nilishafundisha hapa mara kadhaa. Nikamwambia kuna watu mnaweza kusema mmetoka kwa sababu mmekopa benki, lakini bilionea anayeongoza bara la Afrika Dangote hakukopa benki. From the family. Alipata mkopo kutoka kwa anko wake, from the family, kutoka kwenye uwezo wa mikono yake, mkopo usiokuwa na riba, na leo ni bilionea anayeongoza katika bara hili la Afrika. Nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Nataka kuzungumza hivi, watu wengi hawajui walichonacho. Pengine una mjomba, pengine una shangazi, pengine una baba, pengine una mama, pengine una mtoto, pengine una jiografia tu. Wala uhitaji hata huyo baba na mjomba, una jiografia tu. Una mahali ambako ukikaa jiografia yake inakutosha. Ni kitu ulichonacho mkononi mwako. Mtu mmoja alikuwa ananiaga, anaambia ninahamia mahali fulani, nimepata kazi mahali fulani, mshahara wake unazidi sijui 100,000, 200,000, kwa hiyo naondoka Dar es Salaam. Nikamwambia tofauti ya mshahara wa 200,000 na huko unakoelekea kwa jiografia ya Dar es Salaam, baki hapa. Hii jiografia ni zaidi ya hizo 200,000 unazokwenda kutafuta kwenye hilo pori unalokwenda. Akanisikiliza, akaenda akarudi, akaniambia mchungaji, umeniambia jambo la maana, nimeahirisha kwenda, nimebaki. Lakini kitu cha ajabu, kwa mwezi huu wa kwanza tu nilimwambia chukua diary, anza kuangalia income yako kulingana na jiografia ya mahali ulipo, mbali na huko unakotaka kwenda. Akaniambia nimeshangaa, nilikuwa sinaga hata utaratibu, lakini nimegundua kwamba kukaa tu hapa nimeweza kuingiza kiasi kikubwa sana, hata mara 5 hata mara 10 ya hicho ambacho nilikuwa mshahara wangu unaongezeka kwa 200,000 kama ningeenda huko nilikokuwa napaswa kwenda. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Jiografia. Nawaambieni hivi leo, ninyi ambao asubuhi mnakuja hapa kwenye session hizi za Morning Glory, kwenye shule hii asubuhi live kama hivi na kuombea, alafu ukitaka unaondoka kwenye kiti unakuja hapa na kuwekea na mkono. Nataka nikuambie kuna watu wako nje wanatamani wawepo hapa saa hii. Wewe huna habari una kitu gani mkononi mwako, hujui hata. Kuna watu wako mkoani kwa sababu ya kazi, wapo watu wako Arusha, wapo watu wako. Mimi hapa kuna watu walikuja hapa kwa mafungo haya, wamechukua hoteli, wanalipia hoteli, wako hapa kwa mafungo, wametoka Arusha, wengine wametoka Kenya, wengine wametoka wapi, wengine wametoka Canada, wanakuja hapa kutoka mbali. Lakini wewe unaamka asubuhi na bodaboda, umeshaingia kanisani. Yaani uko hivyo. Alafu unafika hapa saa nyingine tena umelegea au unapiga mia. Kuna watu wako hapa sasa hivi tunaenda mpaka watu 4,000 live asubuhi. Watu wanaenda mpaka 4,000, wanapambana, wananyang'anyana MB hapo, wanapambana kwenye mtandao, wanatumia hela Wewe si uko hapa bure, nimekuwekea na hizi feni hapa za umeme. Nalipa bili mwenyewe ya umeme, nimekuwekea feni, kila kitu. Unakaa vizuri na kiti nimeshafuta. Sasa kuna watu wako pale kunisikia hivi hapa, wawe na hela, buku 5 zinakata kwa dakika 40. MB wawe na kifurushi kingine kinakata wakati wanaendelea na masomo, anatoka akirudi anasema jamani, mchungaji aliongea pointi gani? Unajua tu hii ngoma kifurushi kiliisha. Wako hapo watu 4,000 asubuhi, saa nyingine wananing'inia hapo juu. Baada ya ibada hii, baada ya muda mfupi tu, masaa matatu baadaye, watu 20,000 wameshapitia hapo, wameangalia huko na huko lakini wewe uko hapa una heri kuliko watu wengine wote. Alafu ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Una kitu gani mkononi? Una kitu gani mkononi? Mungu huwa anaanzia na kitu kilichoko mkononi. Yule mama alipoambiwa hivyo, alienda akauza ile, akaenda akaambiwa akusanye mapipa aweke mafuta, na baadaye alilipa deni yake kwa sababu ya kitu alicho nacho mkononi mwake. Wapendwa mabibi na mabwana, shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Naomba uniwekee neno la Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11. Shika sana ulicho nacho. Ufunuo wa Yohana 3:11. Shika sana ulicho nacho. Lazima uelewe. Biblia inasema naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho. Nataka nikuhakikishie, mtoto mdogo huwa amezaliwa akiwa ameshika sana alicho nacho mkononi mwake. Ni maisha tu yanakuja kumpiga baadaye ukubwani, na mauchawi na mawivu na machuki, mpaka wanakuja kunyang'anya alichokuwa nacho mkononi. Na maisha tough anapitia kwenye mazingira magumu. Nasema shika sana ulicho nacho. Hata kikigeuka kuwa nyoka, shika tena. Hata ulicho nacho kikakupa maumivu, shika tena. Aha. Macho ubaoni. Hata kikigeuka kuwa nyoka, shika tena. Siachie kirahisi. Kuna watu ambao wako kirahisi tu kuachia, yani basi tu aanze zake na mimi nianze zangu. Hata hicho kitu ulichoshikia mkononi kimekusababishia maumivu, shika tena. Hakuna kitu kinachotisha kama nyoka hapa duniani. Na Musa alikuwa ameshika fimbo, Mungu akamwambia itupe chini. Alipoitupa ikageuka kuwa nyoka. Mungu akamwambia shika tena. Musa kwanza alikimbia. Kwanza alitimua, akasema hii tena hapa sasa ni kifo. Imegeuka black mamba. Black mamba hapa ametokea. Alafu unakwenda kushika black mamba hivi, nyoka mwenye sumu, hata akakimbia. Lakini Mungu akamwambia rudi tena, nenda kashike tena, hata kama kimegeuka kuwa uchungu kwenye maisha kwako. Kuna taaluma ambayo inakuumiza. Na watu wengi mngependa mkienda kazini hakuna stress, ni kupongezwa, kazi yako ni kutambulika, ni kupewa kipaumbele, safari za Ulaya, haupewi chochote isipokuwa matatizo. No appreciation, no comment. Unafanya vitu vya maana, una present taasisi, kampuni imesimama kwa ajili yako, umetengenezea kampuni, taasisi heshima, no recommendation, no comment. Hakuna hata mtu anakutambua. Zaidi sana ni watu wana, yani ni hivyo, unafichwa usionekane. Kwa jitihada ya kumalizwa ni kubwa. Shika sana, hata kama imegeuka kuwa nyoka, shika tena. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hallelujah. Nataka nikwambie, wengine Mungu amewapa neema. Una mke, una mume, una ndoa, umeolewaga, umevaga pete ya dhahabu, una heshima, unaitwa Mrs. fulani, lakini maumivu. Na watu wengine mngependa ndoa iwe uchumba. Ndoa ni majukumu, usihangaike hata kidogo. Yaani usije ukafikiria umefika paradiso, hata umefika kwenye kusudi. Ni hayo unayosemaga kila mara, usibebe msimu wa uchumba Mliokuwa mnakunywa soda moja masaa 5 mnatazamana na unaogopa kumeza isije kajulikana kama unakulaga. Wewe saizi amkia viporo. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Huwezi kuhamisha msimu wa uchumba ukaupeleka kwenye ndoa hata kidogo, hata kidogo. Hiyo soda tu mliokuwa mnakunywa pamoja na ukainywa masaa 3. Saa ukifika kwenye ndoa, kitu cha kwanza ni kichefuchefu. Unakataa na hiyo soda huna mpango nayo, ambayo ilikuwa ni favor nzuri kwako sana. Ukiona tu hivi unatapika, na usipotapika utakuja kanisani kuja kufanyiwa maombi, mchungaji, ndoa yangu mpaka leo sijapata mtoto. Lakini kuna wakati wa kula maudongo, viporo, hivyo. Yaani hivyo utaki perfume. Utaamini sasa ni wewe ulikuwa ukitaka kutoka kukutana na mchumba wako unajipiga perfume ya kisawasawa. Lakini kwenye kusudi utaki perfume na kichefuchefu mimba ya miezi 3. Uamini. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Na unataka kuhamishia ile romantic love, uihamishie ile ije kwenye ndoa, utahangaika sana. Na mimi nakuonea huruma unavyohamisha mlima Kilimanjaro uhamie Tanga. Sukuma, push. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Kwa nini nataka kusema hivi? Nataka kusema kuna watu ambao Mungu amewajalia neema kubwa, una kitu lakini una mahangaiko na una mauchungu na unafikiri kwamba hata kama umepata maumivu, shika tena. Kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye huduma kuna maumivu yake. Hata mimi si kwamba sijapata maumivu katika huduma hii ya kichungaji. Kuna wakati iligeuka kuwa nyoka, lakini nimeshika tena. Hivi unanielewa sawa sawa? Nimeshika tena. Na uko hapa kwa sababu nimethubutu kushika, vinginevyo unashindwa. Shika tena. Mungu akamwambia Musa, shika tena. Kuna biashara imekuletea maumivu. Mtu mmoja alikwenda kufanya biashara, akaenda akachukua viazi Iringa na amekopa, akaja hapo Mlima Kitonga na gari na viazi fuso nzima na kila kitu, na mtaji ukaishia hapo. Akaapa akasema, si tu kwamba sitaka nifanye biashara, hata chipsi sitaka nile popote. Yani akakataa mpaka chipsi, anasema hata chipsi sitaka niguse. Nikamwambia shika tena. Anaambia mchungaji, hapana, hapana, hapana. Nikamwambia unataka kufanya nini? Akaniambia basi mpaka hapo, basi mpaka hapo, basi mpaka hapo. Nikamwambia shika tena. Sasa watu walio wengi hawasubutu, wanaweka misimamo ya ajabu. Sitaka niongee na fulani, sitaka nimwamini tena mtu, sitaka. Una kitu gani mkononi mwako? Shika sana ulicho nacho, hata kikileta maumivu, shika tena. Uwe na ujasiri wa kushika mkia wa nyoka, usikimbie uwezo wako. Uwe na ujasiri wa kushika mkia wa nyoka, usiukimbie uwezo wako. Kukimbia uwezo unamaanisha nini? Kuna watu ambao una uwezo ulio nao, lakini umekuletea maumivu. Na wakati mwingine unataka kukimbia. Unataka kukimbia kwenye taaluma, unataka kukimbia kazini, unataka kukimbia kwenye hiyo ndoa, unataka kukimbia kwenye huduma, unataka kukimbia kwenye taaluma, unataka kukimbia, yani haupo tena hivyo. Nataka nikuambie kwamba simama kwenye uwezo uliokuwa nao. Mimi nilikwenda Los Angeles, na nilipokwenda Los Angeles Marekani, nilikutana na familia moja, mama na watoto wake wako Marekani. Na nikazungumza na yule mama nikamwambia, ilikuwaje wewe kuja hapa Marekani? Ananiambia, bwana mchungaji, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nataka kusema shika sana ulicho nacho. Yule mama akaniambia, nimejitahidi kusoma huko nyumbani. Nikajitahidi kusoma, lakini katika kusoma soma kwangu niliishia kwenye diploma. Watoto wangu nikajitahidi kuwasomesha pale nyumbani, lakini kwa kazi ya ajira nilishindwa. Alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, nilishindwa. Lakini Mungu alinijalia, nilikuwa najua kusuka nywele. Anaambia mimi nilikaa na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa msusi.
Ni mtu wa Songea. Anasema bibi yangu alikuwa msusi, anasuka nywele mchungaji, na nilijifunza kwa bibi yangu. Kwa hiyo kile ambacho nilikifanya ni kujifunza kusuka nywele. Nikaanza kusuka nywele kule nyumbani. Nikaanza kutafutwa huku, nikatafutwa huku, nikatafutwa huku. Huku na huku. Rafiki yangu mmoja akaja akaniambia, unacheza kwa uwezo huu wa kushika nywele kichwani mwa mtu hapa Tanzania unacheza. Ngoja mimi nikienda nikutafutie angalau nikufanyie mwaliko wa kuja. Kwa hiyo akamfanyia mwaliko akaja na akaanza kusuka watu kwenye ile hiyo huo mji aliyoshukia. Oh my God, akapata soko kubwa sana, soko kubwa sana. Mungu akamsaidia akaweza kujitegemea. Alikuwa na visa ya mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka anaenda, visa ikiisha anarudi, ana renew visa, anaenda tena kwa mwaka. Akimaliza tena ana renew visa, anaenda tena kwa mwaka. Akafanya hivyo kwa miaka 5. Lakini ndani ya ile miaka 5 huku anasomesha watoto wake. Lakini baadaye kwa neema ya Mungu kuna hizo green card ambazo watu wanazipata kwa bahati nasibu. Akaweza kucheza. Mungu akamfungulia milango, akapata yeye na watoto wake watatu. Ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Lakini nilimkuta pale watoto wake wameshakuja, amekaa hapo miaka kadhaa sasa, karibu ilikuwa ni miaka 20. Kwa hiyo ni raia, watoto wake nao ni raia. Mungu amewafungulia milango, wamepata elimu nzuri, wameinvest kwenye majumba, kwenye apartment, wana maisha makubwa. Ananiambia mchungaji, mimi nilikuja hapa, nilikwenda kusoma tu baada ya kupatapata hiyo green card, nilikwenda kusoma kikozi cha ngozi na nywele. Marekani hata saluni lazima usomee. Kwa hiyo akaenda nikapita pita pale, akaniambia sasa unaona hii hapa unavyoona ni anafanya kazi ya baraka, anaoda, ana watu wanasafiri kutoka state kwa state, na unaweka appointment kwamba ni lini unakuja kutoka state hizo zote za Marekani. Anafanya kazi some millions kwa mwezi, anafanya kazi ya baraka, lakini kupita kwenye mikono yake kwa njia ya ususi, ususi tu. Akaniambia hii ususi imenileta Marekani, huu ususi wa kusuka nywele hizi, nywele za twende kilioni hizi hizi ndio zimenisababisha watoto wangu wako hapa. Mungu amenibariki na wajukuu sasa tuko hapa. Mungu ametupa neema. Ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na mimi nataka nimalize asubuhi ya leo kusema una kitu gani mkononi? Nataka nikuulize tu. What do you have in your hand? Una kitu gani mkononi? Mungu anaangalia, anamwambia Musa, una nini mkononi Musa? Usiukimbie uwezo ulio nao. Watu walio wengi wanaukimbia uwezo walio nao, aidha kwa sababu ya mazingira au kwa sababu unaangalia hivi unasema no, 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 no. I can't do it, I can't. No. Nataka nisimame hapa nikutangazie kutoka madhabahu hii, unaweza sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninakutangazia asubuhi ya leo, shika sana ulicho nacho. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Pengine una elimu, pengine una elimu lakini unabakia kuangalia hivi ninaweza, Hivi ninaweza, hivi ninaweza. Nataka nikuambie kuna watu ambao hawana hiyo elimu ulionayo. Kuna watu ambao pia hata hawana hivyo viungo ulivyo navyo. Kuna watu ambao hawana hata huo utashi uliokuwa nao, hawana nafasi hiyo, hawana influence hiyo, hawana hicho kitu ulicho nacho. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, hakikisha unashikilia ulicho nacho na ushike cha kwako. Huyu mama alikuwa na cha kwake ni kusuka nywele, cha kwake, cha kwake. Unajua kama haushiki ulicho nacho utakuwa mchawi. Utakuwa mchawi, utakuwa mtu mwenye ghadhabu, utakuwa mtu mwenye wivu, utakuwa unapambana na walioshika cha kwao. Unajua kwa nini mtu anakuwa na wivu? Ni kwa vile kuna mmoja ameamua kushika cha kwake. Ameshika cha kwake ni mapishi. Kampuni yake inakubalika kwa sababu anapika chakula kizuri, anatenda kila mahali. Sasa Mungu amembariki huyo wa chakula. Mwingine amebarikiwa kwenye nywele kama nilivyozungumza hapa. Kila mtu ana mahali pake. Mwingine amebarikiwa katika kufundisha, kuhubiri na kuimba. Shika sana ulicho nacho. Ukiona unaanza kumuonea mtu wivu, ha? Mimi nahubiri.
Alafu niende kuanza kupambana kutaka kuimba kama mchungaji Metili kwa mfano. Mchungaji Metili anaimba voko yake inajaza ili kanisa. Na mimi nikahangaika hapo kuimba hapo sauti ya kichaka. Nina nafasi yangu na yeye ana nafasi yake. Na yeye ashike sana alichonacho na mimi nashika sana cha kwangu nilicho. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Sasa ukiona watu wanaoneana wivu, wanachongeana kazini, wanaharibiana mtaani, mtu anaenda kuroga, mtu anaondoka anaenda kuroga, anaenda kutafuta uganga, uchawi, ni kwa sababu hajashika alicho nacho, hana cha kwake. Ukiwa na cha kwako hutakaa hata siku moja uangalie cha mtu mwingine. Yaani, na mimi nawaomba jamani, siku utakapokuja kujua kwamba ni bora, manake kwanza unapoteza muda, unaharibu emotion yako, unaharibu mindset yako, unaharibu brain yako, unapoteza MB zako za maisha hapa duniani. Mungu amekuwekea muda wa kuishi duniani pawansi, mara moja. Umewekewa kuishi duniani mara moja, na umewekwa kuishi na cha kwako cha mkononi mwako. Sasa ya nini kupambana na mtu? Unaangalia huyu, unaangalia huyu, unaangalia huyu, unaangalia huku, unaangalia huku, huyu anacho, mimi sina, huyu. Wewe una cha kwako, tafadhali simama na cha kwako. Wako wapi watu wachache ambao wanaelewa sawa sawa? Wale wana vya kwao Mungu amewapa, ni wao. Wao Mungu amewapa. Mungu amewapa. Hata mimi nije kuhangaika hapa, niache kusimama kwenye hii pulpit, nianze kumwangalia huyu bwana anapiga gitaa pale, huyu jamaa Mwarabu hapa ametoroka kwa Dubai. Mimi nije kukaa hapa namwangalia anavyopiga gitaa pale, kila saa anapiga gitaa na mimi nakaa naanza kwenda kujifunza. Utahangaika jamani. Kuna taarabu moja waliimba akasema Biki Nyang'unya yatakuchosha, ya Mwananyamala unayataka wewe, ya Kijitonyama unayataka wewe, na ya Kimara yataka wewe, Biki Nyang'unya wewe. Jamani, naishia hapo asubuhi ya leo. Yatakushinda, huyawezi yote. Wewe una cha kwako, usiwe Bikinyang'unya. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Una cha kwako, simama na cha kwako. Acha jealous, unapoteza muda, unaharibu future yako, unaharibu maisha yako. Hayo sio ya kwako. Una cha kwako, na pambana na cha kwako, endelea na cha kwako. Akubariki Mungu Mwenyezi. Washindi wachache wangesema amina. Naomba usimame mahali ulipo tafadhali. Simama mahali ulipo, nataka kuomba kwa ajili yako. Jioni ibada yetu ya maombi ni kubwa na tutaendelea hivyo na maombi haya, lakini naomba ninapokuombea, hebu inua mkono wako, nataka uombee cha kwako kabisa kabisa. Mwambie Mungu, najua nilizaliwa nina kitu, na you are not empty. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye mikono yako, na ni wakati ambao tuhakikishe vile vitu ambavyo vipo hata kwa watoto wetu mikononi mwao, kama ni kitu chochote cha kipawa, hebu tukiboost hicho kipawa, kwa sababu ndani ya hicho kitu kinaajiri wengine na kimebeba riziki ya watu wengi. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Ninakuinulia mikono yangu mbele za uso wako. Kwa hakika, e Bwana, ninajua kwa hakika wewe ni Mungu, ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Ninakuja mbele za uso wako, ninaomba rehema, e Bwana, na unitakase kwa damu yako ya thamani. Nimekukosea kwa kutokujua nilicho nacho kwa muda mrefu. Leo ninainua mikono yangu, ninajua kwa hakika ninaielekeza madhabahuni pako. Mungu unayeumba tena, ninaomba uniumbe tena, na cha kwangu e Bwana unipe kutumika kwa ajili ya nafasi nilionayo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninasimama kinyume na roho la uvivu na kuchoka na kukata tamaa na maumivu ya kila namna kwa jina la Yesu. Ikiwa nilipoteza cha kwangu, leo ninakiokota tena kwenye madhabahu hii. Bariki kazi ya mikono yangu, nisaidie kushika sana nilicho nacho Nisaidie e Bwana kushika sana nilicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yangu, hata vile vilivyoniletea maumivu nisaidie nishike tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwa dakika chache, inua tu sauti yako kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umenipa nafasi ya kusema neno lako mahali hapa. Na mimi ninambariki mtoto wako huyu anayesikia sauti hii, aliyeko hapa, aliyeko mahali mahali, masafa ya mbali, duniani kote. Ninaombea uwezo binafsi ambao watoto wako wanao, ile nguvu ya fimbo ya Musa iliyogawanya bahari ya Shamu, iliyoleta matendo makuu katika Misri, iliyowaokoa wana wa Israeli. Uwezo uliokuwa ndani ya mkono wa Musa, uwezo uliopo kwenye mikono ya watoto wako asubuhi ya leo, ni hiyo uwezo uliopo ndani ya mikono ya watoto wako, ni huo uwezo ninauombea. Kwa hiyo ninakemea mauti, mauti ya kila namna iliyovamia maisha ya mtu huyu, toka, achia kwa jina la Yesu. Maroho yote ya magonjwa, madhaifu, wagonjwa walioko mahospitalini, majumbani, wanaoisikia sauti hii, inuka kwa jina la Yesu. Mungu akurudishie afya, pokea uzima, pokea uponyaji. Wale ambao wamesafiri kwenda India kwa majina yao kwa ajili ya matibabu, ninawataja madhabahuni pako kwa majina. Baba, uwarudishie afya, pokea uzima, pokea uponyaji. Mungu akuinue tena. Ninaiombea kazi ya mikono ya watu wako, naombea uwezo binafsi, nguvu itendayo kazi ndani ya watoto wako hawa. Ninawabariki asubuhi ya leo. Baba, ninaomba usikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako. E Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na dhabihu na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni. Na ibarikiwe siku yetu ya leo, na utubariki e Bwana sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote na tuseme amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.